Kuona mimba yangu mimi?
Ndio.
Da, kweli sio poa. Safi sana. Hiyo unajua Jemima una kitu sana afu utafika mbali. Japokuwa mimi nilikuwa sijui yani. Na mimba yangu au vipi? Baridi sio kesi. Nipatie mzigo wangu niondoke nao. Oh, changamka babu, Kidege John vipi? Huo si mzigo si wa kwangu mimi. Nipatie mimi niondoke nao, tusisumbuane. Yaani unavyokaa kimya unamaanisha kuwa ujauzito sio wa kwangu au vipi? Kwa sababu aliko kwenye tumbo langu mimi, liko kwenye tumbo lako wewe. Sasa nisikilize wewe Kidege John. Popote unaponiona mimi naye sasa hivi hatujuani. Ole wako niloshie simu, Jemima nitakuharibia. Nitakuharibia, nitakuharibia. Nahisi sasa hivi unijue vizuri, shapagawa ujue. Chula nini?
Ukungu, ukungu, unanitesa, mapenzi yako ni ukungu usioisha.
Kila chenye mwanzo huwa hakikosi mwisho, na nilianzisha hiki, nilijua mwisho wake utakuwaje. Niliamini ipo siku kondoo wa Bwana utarudi zizini, na ndio hivi ilivyokuwa leo. Wala sishangai kukuona katika hali kama hiyo, kwa sababu hii ni ishara tosha ya chembechembe za upendo zilizopo ndani yako, japokuwa inakuwa ngumu sana kuzungumza, lakini kwa sisi tuliosoma Cuba tunaelewa ni kitu gani unachomaanisha. Tukitazama macho yako yanazungumza kabisa. Hivyo basi niseme tu karibu ndani, mama mchungaji.
Oliver. Oliver. Oliver.
Ehe, mama kidigitali. Unaionaje hii vita? Tunapigana juu kwa juu au tunapigana chini kwa chini?
Naomba unisikilize kwa makini. Sasa hivi sipo huko kabisa unapopafikiria wewe. Kwa leo nimekuja tofauti kabisa.
Wewe tena. Haya, niambie unajipia gani? Maana kila tukikutana unajipia lingine. Haya, niambie hilo jipya kuhusu mume wetu.
Mwanamke mwenzangu, mimi sasa hivi sitaki tena kugombana na wewe. Nilichoamua ni kuachie tu wewe. Yaani kiufupi sitaki tena kuwa na Maxi kwa sababu nimechunguza na nimegundua wewe na Maxi mmetoka mbali sana. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba tu wewe uendelee naye.
Wewe huyo?
Ndio mimi. Au unaniona tofauti?
Makubwa madogo yana afadhali. Yaani ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Yaani hayawi hayawi hatimaye yamekuwa.
Nilipokuona mara ya kwanza moyo uliganda kama mwezi usiku ukawaka kwenye giza. Tabasamu lako dawa ya roho yangu, kila nikikuangalia najisikia nipo nyumbani. Sijui ni uchawi ama ni wewe tu, maana kila dakika nakuwaza tu. Nimekuchagua bila shaka na najua sasa nimefika. Nimezama kwako mpenzi wangu, kama bahari haina mwisho.
Mapenzi yangu. Umenifanya niwe bora kila siku, na kila nikikukumbatia najisikia niko juu. Urembo wako si wa macho tu, hata rohoni. Maneno yako laini kama sauti ya viwavi. Umenifunza kupenda bila hofu, bila mashaka. Kwa mikono yako najiona salama. Sijui ni uchawi ama ni wewe tu, maana kila dakika na kuwaza tu. Nimekuchagua bila shaka.
Kwa hiyo ulikuwa unategemea mimi sitakujua?
Yeah. Lakini umenijuaje?
Nashukuru kwa kulifahamu hilo, japo umechelewa. Kiukweli mimi na Max tumetoka mbali sana, tena sana, na umenifurahisha sana. Kuanzia leo mimi na wewe naomba tuwe marafiki. Yaani mimi na wewe ni udugu, na nina surprise pia. Nitapika chakula na nitakukaribisha nyumbani tuje tule kwa pamoja. Hapo wewe cha kufanya ni kuachia namba zangu za simu.
Okay, bye.
Nimekujua kwa sababu wewe sasa hivi ni wangu, tofauti na mara ya kwanza. Mara ya kwanza nilikuwa sijamakinika chochote na wewe. Yaani kwa sasa hivi hata niwe nimefumba macho, huwa unatembea gizani, lazima tu nitakujua kwamba yule ni Mahabuba, nyonga mkaliaini Flora.
Wow, kweli.
Alafu mbona umechelewa? Nimekusubiri sana nyumbani.
Kulitokea mistake kidogo nyumbani na nimepita nyumbani kwako, lakini sijakukuta. Nikajua moja kwa moja utakuwa huko, kwa hiyo nikaamua nije huku, na nashukuru Mungu nimekukuta.
Ulipitia nyumbani?
Yeah.
Kwa hiyo haukukuta mtu yoyote yule?
Yeah, kwani kuna tatizo gani?
Aha. Hamna kitu.
Alafu kwa nini umekuja kukaa huku mwenyewe? Hali ya kuwa mimi najua ukija tu huku unakuwa na changamoto. Kuna tatizo gani?
Yeah, ni kweli tatizo lipo, ila tayari nimeshalimaliza. Kwa sababu kipindi natoka nyumbani kuna mtu kidogo nilikutana naye njiani akaniboa. Nadhani unamfahamu, si mwingine ni Jemima.
Je, mapenzi ni mchezo wa nafsi?
Ila naomba usijisikie vibaya sawa kumtaja huyo mtu. Naomba unisamehe.
Nilipokuona mara ya kwanza moyo uliganda kama mwezi usiku ukawaka kwenye giza. Tabasamu lako dawa ya roho yangu, kila nikikuangalia najisikia nipo nyumbani. Sijui ni uchawi ama ni wewe tu, maana kila dakika na kuwaza tu. Nimekuchagua bila shaka na najua sasa nimefika. Nimezama kwako mpenzi wangu, kama bahari haina mwisho, Mapenzi yangu umenifanya niwe bora kila siku, na kila nikikukumbatia najisikia niko juu. Urembo wako si wa macho tu, hata rohoni. Maneno yako laini kama sauti ya viwavi. Umenifunza kupenda bila hofu, bila mashaka. Kwa mikono yako najiona salama. Sijui ni uchawi ama ni wewe tu, maana kila dakika na kuwaza tu. Nimekuchagua bila shaka na najua sasa nimefika. Nimezama kwako mpenzi wangu, kama bahari haina mwisho, mapenzi yangu. Umenifanya niwe bora kila siku, na kila kikukumbatia najisikia niko juu. Ni wewe tunaweza
Ah, babe, nimekumbuka kitu.
Kitu gani hicho kipenzi changu?
Kwanza, kuanzia sasa tutarajie mgeni humu ndani. Atakuja mgeni, tutapika chakula, tutakula kwa pamoja, tutafurahi wote. Kwa sababu hakuna siku ambayo nina furaha kama siku ya leo. Yaani niko happy kama jina langu.
Ni furaha gani uliokuwa nayo kipenzi changu? Hebu nishirikishe na mimi ili nami pia niweze kuwa na furaha kama wewe.
Babe bwana, si unajua furaha yangu mimi ndo furaha yako wewe. Mimi nikifurahi na wewe umefurahi.
Kweli.
Babe, pokea simu.
Unajua nini kipenzi? Hiyo simu haina umuhimu wowote ule. Wewe ni umuhimu zaidi kuliko hata hiyo simu. Kwa hiyo achana nayo tu.
Unajua mtu mpaka kaamua kukupigia simu, maybe kuna tatizo ndio maana anapiga. Hawezi kupiga bure. Kea.
Ina maana Oliver ni mjamzito? Ah, Oliver. Yaani kucheza kiduchu tu tayari ushapata mimba. Ah. Sasa kondoo gani wa bwana wewe ambao hujua hata kujikinga jamani? Sasa hivi si vitu vya kujikinga tu mara moja tu jamani, maisha mengine yanakuwa yanaendelea. Kiukweli utanisamehe sana. Sipo tayari kulea mimba kwa sasa. Ndio kijana anahitaji kucheza. Sijacheza hata kucheza. Mara una mimba. Ah.
Hey, halo.
Eh, vipi? Nimekuja hapa nyumbani kwako sikuone. Vipi, uko wapi? Maana nimegonga kweli hapa yani, nimekaa hapa na kusubiri wewe tu.
Ah, hiyo baskeli?
Wewe unasemaje?
Ah, wewe kuhusu baskeli usijali kabisa. Yaani mimi nikifika tu hapo nakuletea baadaye.
Yaani mimi nimekuja hapa naulizia pesa yangu afu unaanza kuniambia topic nyingine vipi?
Eh, sichelewi. Haya haya.
We Max wewe. Eh. Hivi unanichukuliaje huyu? Okay, subiri.
Babe, Huyu ni mtu ambaye nafanya naye kazi, na hapa kuna baskeli yake inabidi nimpelekee, na ndio maana amempigia.
Si unaona sasa kitu muhimu. Okay, sawa. Karibu chakula. Utaanza kula chakula cha mpishi au utamla mpishi mwenyewe? Yaani utakula ndo ule au ule ndo utakula?
Nilipokuona mara ya kwanza moyo uliganda kama mwezi usiku ukawaka kwenye giza. Tabasamu lako dawa ya roho yangu, kila nikikuangalia najisikia nipo nyumbani. Sijui ni uchawi ama ni wewe tu, maana kila dakika nakuwaza tu. Nimekuchagua bila shaka na najua sasa nimefika. Nimezama kwako mpenzi wangu, kama bahari haina mwisho, mapenzi yangu umenifanya niwe bora kila siku.
Da, sema nini wanangu? Masisela. Mimi nimekuja hapa maskani, nimekuja kutoa kidogo steam kwa sababu magetoni kuna mamto shemeji yenu, si unajua zile. Alafu nataka niende nikashenyente ile kibosi, nimemiss kinoma noma.
Hii? Kuna kitu nimesahau kukwambia mwanangu. Ule wakati unatoka tu magetoni dakika 2 hazijapita. Sina na mtoto kaingia magetoni.
Ah, mpenzi kaingia geto? Ah, sasa kwa nini hujanishtua mwanangu? Wakati unajua si masela masuala ya collaboration ni muhimu, lazima kushtuana. Umesahau kuna mwana Okido nini?
Yaani hilo swala mimi lilikuwa lipo kichwani. Mtoto kaingia hata dakika 2 hazijaisha. Naona kaisha saula nguo chapu hivi. Sikuongea chochote mwanangu. Si nikamvamia.
Da, kwa umemshenyenta.
Pasita ameniacha mwenyewe hospitali na daktari ameniambia niende nyumbani, majibu ameshampa pasita. Sasa mimi nitakuwa naumwa ugonjwa gani? Na kwa nini pasita nitelekeze hospitali mwenyewe? Shikamoo.
Marhaba.
Oliver, wewe unaumwa na tulikwambia usitoke upumzike. Aya, wewe umetoka. Unaweza kutuambia kwa umetoka wapi? Unamuona bebe alivyokuwa na jeuri. Yaani mimi namuongelesha afu ananinyamazia kimya. Anataka mimi niongee nionekane mimi na mdomo mbaya. Aya, muulize wewe ametoka wapi?
Oliver, dada yako anakuuliza unamnyamazia kimya.
Unamaanisha nini? Huo si ndio ujeuri wenyewe? Aya, unaweza kutuambia kwamba umetoka wapi?
Oa Chuma. Kwa hiyo nataka kuniambia yani mwanangu umekinda umeponda na ile safi tu vipi?
Nimepiga wewe. Sijaacha salama mimi.
Oa Chuma. Kido. Baridi wanangu one time hivi.
Eh? Oa. Familia.
Oa vipi? Unamuelewa? Demu wake nini?
Itakuwa sio?
Asije kaenda kumwanzishia fujo huko.
Basi twenzetu.
Ondoka.
Hamna shemeji. Nitoka tu hapo nilienda kumuona rafiki yangu mara moja.
Muongo baby. Hana rafiki yoyote hapa Dar es Salaam. Isipokuwa tu ana mwanaume tayari, ila hataki kuzungumza. Na mimi nilimwambia kuwa nitajua huyo mwanaume alikuwa naye, lakini hakutaka kuniambia.
Oliver, kumbe una mpenzi? Aya, unaweza kutuambia huyo mpenzi wako ni nani? Kwa sababu sisi ndio ndugu zako tunaoishi na wewe humu ndani. Asije siku akakulaghai, mwisho wa siku akakupa ujauzito, halafu akakutelekeza na tabu ikabaki kwetu sisi hapa. Kwa hiyo, kwa upole, kwa amani, hebu tueleweshe kuhusiana na hili jambo.
Hamna shemeji. Mimi mbona sina mwanaume?
Oliver, sisi ni watu wazima. Kwanza nikikutazama kuanzia juu mpaka chini, macho yako na mwili wako vyote vinazungumza. Alafu hiyo michezo ambayo unaicheza wewe karne hii ya 21, sisi tumeshaicheza kitambo sana. Na siku zote asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Kwa hiyo hatutotumia nguvu kubwa sana, ni lazima tu tutajua. Unaweza ukaenda ndani ukapumzike.
Baby, sasa mbona umemwacha hujataka hata kumpiga?
Kuku wako, ya nini umshikie manati? Unamuacha tu atazunguka we, lakini ikifika jioni lazima tu atarudi bandani. Kwa hiyo hatuna haja ya kutumia nguvu, ni lazima tu tutafahamu kweli.
Najua mwanga uko mbali, lakini nafsi nakuita. Nimefungwa kwenye ndoto ambazo haziishi, hazifutiki. Ukungu moyoni, ukungu machoni, ukungu unanitesa, unaniliza, unanipoteza. Mapenzi haya yananivuta chini, najaribu kupaa lakini naanguka ndani. Ukungu, ukungu unanifunika, ukungu, ukungu unanipoteza, ukungu, ukungu unanitesa. Mapenzi yako ni ukungu usioisha. Ukungu,